Hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya mwanamuziki bora wa hip hop kutoka pale nchini Marekani, Lil Wayne, mmoja ya mwanamuziki ambaye aliweza kukataliwa na baba yake akiwa na umri wa miaka 2, na tena mama yake mzazi alimtaka Lil Wayne aweze kuoa na kuweza kupata mtoto akiwa na umri wa miaka 14, na wakati akiwa na umri wa miaka 12 Lil Wayne aliweza kujipiga risasi nusu hafe. Hayo na mengine mengi utayapata ndani ya makala hii. Jina langu naitwa Mbwile Musa, twende sote mwanzo mpaka mwisho. Lil Wayne, jina lake kamili anaitwa Dwayne Michael Carter. Alizaliwa mnamo tarehe 27 Septemba ya mwaka wa 1982. Hivi sasa ana umri wa miaka 40. Lil Wayne sehemu aliyozaliwa inafahamika kwa jina la Louisiana nchini Marekani. Mama yake na Lil Wayne alikuwa ni mpishi na aliweza kumzaa Lil Wayne akiwa na umri wa miaka 19, na baba yake na Lil Wayne waliweza kugombana pamoja na mama yake, kitu ambacho kilipelekea baba yake na Lil Wayne aendelee na maisha yake na mama yake na Lil Wayne aendelee na maisha yake. Na hapo baba yake na Lil Wayne hakutaka kabisa kuweza kusikia habari zozote kuhusiana na Lil Wayne. Wakati huo Lil Wayne alikuwa na umri wa miaka 2 tu. Hivyo ndivyo alivyoweza kutengana na baba yake mzazi. Miongoni mwa mahojiano maarufu zaidi duniani ambayo Lil Wayne aliwahi kuyafanya, aliulizwa swali moja kwamba kwa nini umeweza kutoa D katika neno Dwayne? Akasema ya kwamba hataki kabisa kuweza kutumia jina ambalo baba yake mzazi aliweza kumpatia kwa sababu hakumpenda, lakini pia hakuwa naye karibu. Kwa hivyo akasema bora ibaki Wayne kuliko kuweza kubaki D Wayne. Hiyo ndio sababu ya Lil Wayne kuweza kujiita Wayne wala si D Wayne. Turudi katika umri wake wa utoto. Lil Wayne alipofikisha umri wa kuweza kupelekwa shule, alipelekwa shule na mama yake mzazi, ambapo kwa kipindi hiko mama yake mzazi alikuwa akiishi na mwanaume ambaye anafahamika kwa jina la Donald, ambapo mwanaume huyo alikuwa na utajiri mkubwa kweli kweli. Lil Wayne aliweza kupelekwa shule ya msingi inayofahamika kwa jina Lafayette, ambapo hapo katika shule ya msingi alipoweza kufikisha umri wa miaka 8 alianza kurapu na watu wengi walianza kumkubali akiwa yupo katika shule ya msingi. Na alipoweza kurudi nyumbani alikuwa akiimba mara kwa mara, kitu ambacho mama yake alikuwa hapendi. Alipofikisha umri wa miaka 12, mama yake mzazi alimkataza kabisa mwanake aachane na masuala ya kuimba, aendelee kupigania elimu, kitu ambacho Lil Wayne kiliweza kumkwaza kweli kweli. Aliweza kujitandika risasi, lakini kwa bahati nzuri hakuweza kupoteza maisha kwa sababu alikimbizwa hospitali. Ikumbuke kwamba bastora nyumbani kwao ni jambo la kawaida, kwa sababu baba yake alikuwa ni mtu mkubwa kweli kweli, alikuwa ni mtu mwenye fedha zake, baba yake wa kambo. Baada ya mama yake kuona mwanake akipenda sana muziki na alitaka kuweza kujiondoa uhai kwa sababu ya muziki, akamwacha Lil Wayne aweze kuimba. Na alipofika sekondari katika shule ambayo inafahamika kwa jina la Enor, ambapo hapo ndipo Lil Wayne alijikita rasmi kabisa katika muziki na alikuwa maarufu. Wakati huu akiwa na umri wa miaka 14, Lil Wayne aliweza kuachana na shule na akaanza kufanya muziki rasmi, kitu ambacho kilimkipu bize. Mara nyingi alikuwa haonekani nyumbani kwao, hivyo alikuwa katika harakati zake za kimuziki, lakini pia shows mbalimbali alikuwa akipata, kitu ambacho kiliweza kumchanganya sana mama yake, kwa sababu muda mwingi mama yake na Lil Wayne alikuwa akikaa nyumbani peke yake na baba yake na Lil Wayne wa kambo alikuwa akiendelea na shughuli zake, hivyo alikuwa akiboeka. Siku moja Lil Wayne aliweza kurejea nyumbani kwao, akamkuta mama yake sebleni. Mama yake na Lil Wayne akamuita na akamwambia kwamba Lil Wayne aweze kutafuta mwanamke aoe ili aweze kuzaa naye mtoto, amletee mtoto huyo nyumbani kwa sababu yeye amechoka kukaa peke yake nyumba nzima, kitu ambacho Lil Wayne aliweza kukiri kuwa alitaka kuweza kumridhisha mama yake. Na alipofikisha umri wa miaka 16, Lil Wayne aliweza kupata mtoto wake wa kwanza ambaye alimpeleka kwa mama yake amlee. Hivyo mama yake na Lil Wayne akatimiziwa adhima yake. Kutokana na ustaa Wake Lil Wayne, lakini pia kuweza kudumu katika gemu kwa muda mrefu kweli kweli, kwa sababu toka akiwa na umri wa miaka 14 mpaka hivi sasa umri wa miaka 40, wasanii wengi chipukizi wanamuita legend. Lakini pia aliweza kufungua record label ambayo inafahamika kwa jina la Young Money, ambapo record label hiyo iliweza kuwatoa wasanii mbalimbali wakubwa zaidi duniani. Mtu kama Drake aliweza kutolewa na Lil Wayne, kama ambavyo namuona Drake anasumbua kweli kweli katika chati za Billboard. Lil Wayne miongoni mwa nyimbo zake ambazo ziliwahi kufanya vizuri kweli kweli mpaka hii leo zinaendelea kufanya vizuri ni Mirror, Love Me na nyingine nyingi. Na tuzo ambazo kubwa kubwa aliwahi kuzichukua Lil Wayne, ana Grammy 5, lakini pia katika kazi yake ya sanaa ya muziki ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 170 na kwa sasa ana watoto 4. Hiyo ndio historia fupi na mambo muhimu ambayo ulitakikana kuyajua kuhusiana na mkali bwana Lil Wayne. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.